Labda Kelvin, unadhani huu utamaduni wa sisi wa Tanzania baadhi yetu kuamini kwamba mtu ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania ndo anakuwa bora zaidi kuliko mzawa, unadhani ndo sababu ambayo pengine watu wengi hawamuoni Morocco kama ni shujaa wa mpira wetu?
Ya, kuna miaka mingi Watanzania wamezoeshwa ya kwamba kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ndiko ambako wanapata kitu bora. Na ukimuuliza Mtanzania yoyote atakuwa shahidi wa hili kwamba nje ya mipaka yetu ndiko ambako maendeleo makubwa ya kimpira yanapoonekana. Na wanatupa na blueprint ama wanasema wanatupatia na notes kwamba mnatakiwa mfanye hiki na hiki na hiki. Yaani kila siku wanatupa notes kupitia vitendo na kupitia maandishi kwamba ili mpira wenu wa miguu uweze kuonekana duniani kote kwamba ni una ubora wa kiasi fulani, hata pia katika masuala ya kuzalisha vijana, mkitaka muonekana kwamba mko serious kiasi fulani, basi fanyeni hiki kulingana na takwimu tunazowaonesha za wachezaji ambao tumewazalisha na tumewauza. Yaani nikisema hivi labda nieleweke kitu kimoja. Mfano mzuri, Manchester United ni timu ambayo ni moja ya timu ambayo inaongoza kwa kusambaza vijana wake wengi sana kutoka akademi yao. Tumeelewa vizuri hii ambayo tunasema sasa hivi ni Manchester mbovu, lakini moja kati ya vilabu ambavyo vinaongoza kwa kusambaza vijana wengi katika ligi mbalimbali mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuwa active. Ina maana gani kusema hivi ya kwamba tunaamini ya kwamba nje ya Tanzania ndiko ambako kuna kitu bora zaidi katika swala la mpira wa miguu. Tunakichukua, tunakitumia pia katika upande wetu, ambao tunasema sasa ni kukopi na kupaste.
Best.
Yaani sasa tunakopi na kupaste vitu vizuri, alafu tunakopi na kupaste vitu vingine ambavyo havina starting point bora ya kutusogeza mbali.
Si faida au manufaa. Okay.
Tumeelewa vizuri. Tuliwahi kuwa na kocha wa kigeni Marcio Maximo, akatusaidia kwa kiasi kikubwa kutengeneza nidhamu kwenye timu, kutengeneza makali ya wachezaji kwenye maeneo tofauti tofauti, kuanzia safu ya ulinzi, viungo hadi ushambuliaji, na tukaiona sasa Taifa Stars ambayo kidogo inacheza mpira ambao ni wa kimataifa, yani level za kimataifa ambazo zinahitajika Stars tukawa tunazionyesha uwanjani.